إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tunakabiliwa na ibada adhima, moja katika nguzo za Uislamu, ibada ya haji. Mahujaji dhuyufur Rahman sasa hivi wanajitayarisha kwa ajili ya safari hiyo ya kwenda kutekeleza ibada hii adhima ya haji. Hatuna budi kukumbushana baadhi ya masala yanayohusiana na ibada hii. Ndugu zangu Waislamu, miaka miwili iliyopita hatukuwa tukizungumzia ibada hii ya haji kutokana na janga la korona, wakati mahujaji wa nchi zetu hawakuweza kupata nafasi ya kwenda. Lakini walillahi alhamd, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuliondoa janga hili la korona, walillahi alhamdu, mahujaji wa nchi zetu wamepata nafasi ya kwenda kutekeleza nguzo hii ya haji mwaka huu. Ndugu Waislamu, hakuna asiyejua katika Waislamu kwamba ibada ya haji ni lazima kwa kila Muislamu mwenye uwezo. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi 'ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea wajib na ulazima wa haji kwa uslub wa kipekee, qala ta'ala, walillahi 'ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Allah amewawajibishia watu kuikusudia nyumba ya Al-Kaaba kwa ibada yule mwenye uwezo wa kwenda huko. Thumma qala ta'ala, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akatia tashdid kwa yule mwenye kuacha kufanya ibada hii, faqal waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mwenye kukufuru Allah subhanahu wa ta'ala hawahitaji viumbe, viumbe wanamuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hizi tunazozifanya ni kwamba tunamuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika rehma yake na pepo yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji viumbe vyake. Sisi Ni mafukara, tunamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara, Allah ni ghani, nyinyi ndio mafukara. Ndugu zangu Waislamu, fi sahihain عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Ibn Umar radhiyallahu anhuma يقول, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Uislamu umejengewa kwa nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami salah, nguzo ya pili kusimamisha sala. Nguzo ya tatu, wa itai zakah, kutoa zaka. Nguzo ya nne, wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhan. Nguzo ya tano, wa hajjil bait, kukusudia nyumba tukufu ya Al-Kaaba kwa ibada. Hizi ni nguzo tano. Haina maana kwamba Uislamu wote ni hizi nguzo tano peke yake. Hadithi haina maana hiyo. Uislamu ni mambo mengi. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'ani tariq. Kwa hiyo Uislamu umejengewa hizi ni nguzo tano, lakini Uislamu ni mrefu, Uislamu ni mpana. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya haji kama inavyojulikana ni mara moja tu kwa umri. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya rehma zake na huruma zake kwa waja wake ameiweka ibada hii ya haji kwamba ni wajib mara moja tu kwa umri kwa kila Muislamu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma يقول: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن الله كتب عليكم الحج. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema alituhutubia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kusema Allah amefaradhisha juu yenu haji. Faqama al-Aqra' ibn Habis, sahabi mmoja al-Aqra' ibn Habis akasimama na kusema, ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah, je, ni kila mwaka ya Rasulullah ibada hii ya haji? Faqala sallallahu alayhi wasallam, law qultu na'am la wajabat, lau ningesema ndiyo ingekuwa ni lazima kila mwaka. Walau wajabat, na lau ingepasa ibada hii kila mwaka, lam tastati'u an ta'malu biha, msingeweza kuitekeleza ibada hii kila mwaka. Alhajju marra faman zada fahuwa tatawwu. Mtume anamalizia na kusema haji ni mara moja tu, mwenye kuzidisha hiyo ni sunna. Yajuzu mtu kuzidisha akahiji kila mwaka, lakini mara moja peke yake ndiyo wajib, zilizobakia ni sunna kwake. Kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake ameifanya ibada hii ya haji ni mara moja tu, wajibu wake ni mara moja tu katika umri kwa kila Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea umuhimu wa ibada hizi mbili, haji na umra. Haji na umra wajibu wake ni mara moja tu kwa kila Muislamu, pamoja na ikhtilafu kubwa ya maulama kuhusu kwamba umra ni wajib au ni wajiba au ni sunna, lakini baadhi ya maulama wanasema umra pia ni wajiba kwa umri mara moja, na wana dalili nyingi. Minha qawluhu ta'ala Wa atimul hajja wal umrata lillah, kamilisheni haji na umra kwa ajili ya Allah. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala yaktadhi alwujub. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza ibada hizi mbili, haji na umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazihimiza na kuziamrisha kwa sababu ibada hizi zinafuta madhambi. Ibada hizi zina athari kubwa katika nafsi ya kila Muislamu, kufuta madhambi yake na kumuepusha na janga la maasiya. Ibada hizi adhima, ibada ya haji na umra. Yakulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra nyingine inafuta madhambi yaliyo baina yao, na haji mabrur haina malipo isipokuwa pepo. Malipo ya haji mabrur ni pepo moja kwa moja. Alhajju almabrur ni ipi? Alhajju almabrur kama wanavyosema maulama ni haji ambayo hukumu zake zimekamilika kwa mtu. Amekamilisha hukumu za haji, akaitekeleza ibada ya haji bila kufanya dhambi yoyote, na hakuacha jambo lolote katika wajibat na sunan za haji na arkani za haji, akatekeleza Muislamu ibada hiyo bila upungufu wowote na bila madhambi yoyote. Hadha huwa alhajju almabrur alladhi laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji mabrur haina jaza, haina malipo isipokuwa ni pepo moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya haji ni ibada ya haraka, ni ibada imewekwa kwa haraka. Kila Muislamu mara tu anapopata uwezo na kukamilisha masharti ya haji anawajibika kufanya ibada hii haraka haraka. Ibada hii hailazimu mtu awe na magari kwanza, awe na nyumba kwanza, awe na mke kwanza. Ni ibada ya haraka. Mara tu Muislamu anapopata uwezo anawajibika kufanya ibada hii ya haji, kwa sababu mtu hajui mbeleni kutatokea nini. Anaweza akafilisika, anaweza akapata maradhi, anaweza akafariki kabla ya kutekeleza ibada hii ya haji. Walidhalik عن ابن عباس رضي الله عنهما والحديث في المسند يقول صلى الله عليه وآله وسلم: تعجلوا إلى الحج فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. Taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kwenda haji, kwani mmoja wenu hajui jambo gani litamtokea. Taajjalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, fanyeni haraka kwenda haji, kwani mmoja wenu hajui jambo gani litamtokea litakalomzuia na ibada hii ya haji, pamoja na kwamba ana uwezo. Lolote linaweza likatokea kwa mtu. Mtu anaweza akafariki kabla hata kufika mwaka ujao. Kwa hiyo taajjalu ila alhajj. Wal hadith hasanahu Sheikh al-Albani fi Irwa al-Ghalil, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale watarajiwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewawafikisha kwenda kutekeleza ibada hii, ni lazima wazingatie mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni taubatun nasuh, watubie toba ya kweli kwa madhambi yao walionayo. Hili ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa alifanye. Ibada ya tauba ni ibada nyingine adhima. Kwa hiyo kwa wale mahujaji wanatakiwa watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuh. Wanatakiwa Walipe madeni ya watu. Wanatakiwa kama wana madhalimu warudishe madhalimu za watu, kwa sababu hawajijui. Hakuna mtu anayejua kwamba akifika kule atarudi kwao, hakuna anayejua hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Enyi mlioamini, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Kwa hiyo la kwanza la kulizingatia, wanatakiwa watubie toba ya kweli, waondoke hapa hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe madhambi yao. Man taba taba Allahu ilayhi, anayetubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe, lakini ikikamilika masharti ya tauba ya kweli. Kwa hiyo waondoke hali ya kuwa wasafi, na Allah subhanahu wa ta'ala wakifanya haji watarudi hali ya kuwa wasafi. Kwa hiyo la kwanza la kulizingatia ni kutubia kwa Allah toba ya kweli. Jambo la pili, wanatakiwa wachukue zadi, wachukue matumizi ya haji, wasende kuombaomba wakati kule wako Maka wanakwenda kuombaomba. Kila mtu achukue mali yake ya kwenda kupata malazi na chakula mpaka kurudi kwao, na lazima masharti ya pesa hizo ziwe ni za halali, gharama za haji zote ziwe ni za halali. Kwa hiyo wasende wakenda kule hawana kitu, wakenda kuombaomba. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ibn Jarir anasema kulikuwa na baadhi ya watu wanakwenda kule katika haji bila chochote, halafu wanakwenda kuombaomba. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Lakini jambo la tatu, wanatakiwa wasome, waisome ibada ya haji, wasome sifati haji nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume alifanya vipi manasikul haji. Wasende wakababaisha na kubahatisha na kuangalia mkumbo wa watu. Kila Muislamu anawajibika kuisoma ibada ya haji, na walillahi alhamd, maulama wametunga rasail na miallafat kwa ajili ya kufundisha Waislamu ibada hii ya haji. Kila Muislamu anatakiwa achukue kitabu aisome ibada ya haji, ndiyo inavyotakiwa kwa kila ibada. Mtu asibahatishe wala kubabaisha ibada yoyote. Kama ibada ya sala, Mtume alivyosema sallu kama raaitumuni usalli. Kadhalika ibada ya haji, Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu za haji. Kwa hiyo haji inatekelezwa kama alivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu asifanye anavyoweza yeye au anavyojua yeye au anavyotaka yeye. Lazima haji itekelezwe kama alivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamrisha hivi, khudhu anni manasikakum. Jambo jingine, wanawake, ndugu zangu Waislamu, kuna upuuzaji kwa baadhi ya wanawake katika masharti ya haji. Baadhi ya wanawake wanapuuza sharti la mahram. Mwanamke anakwenda haji peke yake, hana mahram, hana lolote, wakati hii ni moja katika masharti ya uwajibikaji wa mwanamke kufanya haji, wujudu mahramiha, awe na maharamu wake mwanamke. Na mwanamke awe ni msichana, awe ni mzee, awe ni kinyanya, awe ni mtu mzima, lazima sharti hii ya mahram. Kwa hadithi za Mtume sallam zinazowajibisha safari ya mwanamke, lazima awe na mahram yake. Wal mahram imma zawjuha, ima ni mume wake au mtoto wake baligh au ami yake au baba yake au babu yake, kila ambaye hawezi kumuoa kwa nasaba au bimusahara, kwa ukwe au kwa radhaa au kwa kunyonya, huyu ndiyo mahram, anatakiwa asafiri na mwanamke huyo, sawa ni ibada safari ya haji au safari nyingine, safari ndefu au fupi, lazima sharti hii ya mahram. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, والحديث في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram, asisafiri mwanamke isipokuwa awe na mahram. La tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram. Ndugu zangu, sharti hili wengi Waislamu wanalikataa, au wengi Waislamu hawatekelezi sharti la mahram. Si wanaume si wanawake. Mume anamtoa mke wake hapa mpaka haji, hapa mpaka Nairobi, hapa mpaka Malindi bila mahram. Hadhi duyutha, ndugu zangu Waislamu. Vipi utamtoa mke wako peke yake safari nzima, yuko peke yake mwanamke bila mahram? Vipi mwanamke, mwanamume wewe? Lazima tutekeleze masharti aliyoyaweka Mtume, ndiyo Uislamu. La tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram. Hakuna asiyejua ndugu zangu Waislamu udhaifu wa wanawake. Hakuna wasiojua Waislamu akili punguani za wanawake. Mara moja anaweza na kughuriwa hapa mpaka Malindi, tayari ameghuriwa na wanaume 10, tunajua. Kwa hiyo lazima tutekeleze sharti hili. Ibada ya haji ni lazima mwanamke awe na mahram. Kama hana mahram si wajibu kwake kwenda haji. Bado wajibu wa haji haujapatikana kwa mwanamke huyo. Lazima sharti hili wanawake walitekeleze. Ndugu zangu Waislamu, pengine mwezi wa Dhulhijja utatokea katikati ya wiki ijayo. Ni sunna, bali baadhi ya maulama wanasema ni wajibu kwa yule ambaye ana azma ya kuchinja udhiya, lazima ajizuie kukata nywele zake, kukata kucha zake, kukata ngozi yake mara tu unapoanza mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Unapoanza mwanzo tu wa Dhulhijja, Muislamu ambaye ana azma ya kuchinja udhiya siku ya Idi au katika ayamu tashriqi thalatha, anatakiwa ajizuilie kukata kucha zake, kukata nywele zake, na pia ngozi yake asiyekate. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawahu al-Imam Muslim, idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Mtakapouona mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu akataka kuchinja udhiya, na ajizuie kukata kucha zake na pia ajizuie kukata nywele zake, wa fi riwaya wajildahu, pia ajizuie kukata ngozi yake. Hii ni sunna na hii ni tashabuhan bil hujjaj, kwa ajili ya kujifananisha na mahujaji waliokule wanaotekeleza ibada hii ya haji. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.